Hello, karibu sana mpendwa. Leo nitaenda kuitangaza mfumo wetu ambao unahusu masuala ya VICOBA, na leo mfumo wetu naenda kuutangaza unaoitwa VICOBA Template. Ni mfumo ambao unakuwezesha kutunza taarifa zako muhimu za kikundi na kuweza kuchakata mahesabu ya kikundi kwa urahisi kabisa. Kwanza hapa juu kuna button hii inakuonyesha kubadili kiwango cha riba. Hapa ndio tutaweza kubadili kiwango cha riba cha mikopo mtakachoweza kubaliana na kikundi chenu. Hapa juu ni kubadili kiwango cha penalty. Nitakuja nielezee namna gani ya hiki kiwango cha penalty itakapompiga penalty mtu atakayezidisha mkopo na itamwandikia kiasi gani. Tutakuja tuonyeshane jinsi gani ya inavyofanya kazi hiki kiwango cha penalty. Hapa ni viongozi, utaona kuna mwenyekiti, hapo utaona kuna katibu, utaona kuna mhasibu. Lakini huku utaona idadi ya hisa ambazo zimeshanunuliwa hadi sasa hivi. Lakini hapa pia utaona idadi ya wanachama waliosajiliwa kwenye mfumo. Hii button inaonyesha ni ukikliki itaonyesha kufunga au kuonesha miamala ya kifedha. Yote hii miamala hii ya kifedha. Kwa mfano hii kuna jumla ya hisa zilizonunuliwa pamoja na faida. Hii ni faida itokanayo tu na hisa. Hii ni thamani ya hisa zilizonunuliwa, na hii ni jumla ya michango ya kiingilio pamoja na ada ya mwezi. Kwa hiyo hii ukibonyeza hii button, ukipiga off, unaona hapa panajionyesha kabisa kwamba miamala yote ya kifedha fedha hii inakuwa imeshafungwa hadi mpaka huku chini. Kwa hiyo hakikisha hii unaiacha on ili uweze kuingiza taarifa zako kwenye shiti zinazohusika kuingiza taarifa. Hapa kuna faida inayotokana na mfuko wa jamii, kwamba katika vikundi kuna mifuko mikuu miwili, mfuko wa maendeleo ambao ndio hisa zenyewe na mfuko wa jamii. So mfuko wa jamii kama ikitokea mtu akakopa kule, basi kuna faida itajileta hapa, itajionyesha hapa. Hii ni button inaonyesha matumizi ya dharura, kwamba kuna matumizi ya dharura ambayo labda mnaweza mkayaweka ya kikundi, ugonjwa, msiba, sherehe, dharura na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutaenda kuyaonyesha jinsi gani ya kuyaandika kama matumizi. Kuna video itafuata tuonyeshe jinsi gani ya kuweza kuyaingiza matumizi. Hii ni button inaonyesha mwanachama bora. Utaona kabisa hapa kuna majina ya wanachama, utaona kabisa wameshatengenezewa pesa kulingana na maingizo yao na imeshawekwa nafasi zao kwamba nani kwa nafasi nzuri. Na haya majina mengine hao ni wanachama ambao hawajaingiza chochote kwenye mfumo. Tukirudi hapa ni button ya kwenda kusajili wanakikundi. Kama kuna mwanakikundi mpya ameingia, basi tutakuja kumsajili kwa kutumia ile button na itakuta kwenye sehemu maalum ya kuweza kusajili hapa. Labda hapa unaweza ukamweka hapa labda Madeje, labda Madeje Lukingo. Kisha msajili hapa, huyu Madeje Lukingo atakuja kuonekana hata kwenye shiti kuu hapa. Utaweza kumuonaje kwenye shiti kuu? Utaweza kumuona kwa kuweza kutambua kodi namba yake. Kwa mfano tukirudi hapa kwenye kusajili hapa, kodi namba yake utazikuta ziko huku pembeni huku. Kwa huyu Madeje kodi namba yake ni A92. Kwa hiyo utakuja kwenye main sheet, alafu utakuja kuklik hapa. Sorry, hapa ameshaandikwa tayari. Lakini pia kwenda kumchagua, kwa mfano ingekuwa hapa ungeenda tu kumchagua hapa, ungeenda A92 ni hapa, ungeweza kumuingiza kwa urahisi kabisa. Sasa ameshachaguliwa au tumeshamuingiza pale, ina shida. Nitakuja kuelezea jinsi gani ya kuweza kuitumia sheet kuu kuweza kuingiza taarifa za wanachama. Tukirudi hapa tukutana na button inayoonyesha kumbukumbu za wanachama kwamba huyu mtu alichanga kiasi gani, amepata faida kiasi gani na anatakiwa kugawiwa au amepata kupata gawio la shilingi ngapi mpaka hivi sasa. Ili kuweza kumchagua tutakuja kutumia code namba zao ulizosajiliwa kule kuweza kuwachagua. Mfano ukichukua A87 ataletwa ni Onesimo Sanjo, alichanga 315,000, amepata faida 105,000 na anatakiwa apate faida au gawio 420,000 na point hizo. Tukirudi hapa tutakuja kuna main sheet nitakuja kuielezea kwa video zinazofuata. Hii ni button inayokuonyesha ni kiwango cha kila mwanachama alichoweza kuchanga katika mfumo. Utaona hapa ni thamani za hisa, hisa zenyewe, kiingilio na ada ya mwezi. Tukirudi.